Profound apologies, Your Excellency. In this region, we are ODM, the oldest party and the biggest party in East and Central Africa. So let me call the Secretary General of this party to speak to us briefly.
Haya, asanteni sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa my party leader, kiongozi wangu Baba Raila Amolo Odinga, familia ya ndugu yetu George ikiongozwa na Mama Karen, wote ambao mmefika hapa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Ukiangalia, ngoja kwanza. Ukiangalia hapa mbele, huyu muungwana amelala, amefunikwa na bendera ya chama cha ODM. Nataka nikuambie Mheshimiwa Junet, mimi ni mtu mdogo, lakini kiti ambacho nimekalia ni kikubwa sana. Kiti cha katibu mkuu wa chama lazima kiheshimiwe, na ndio kwa maana tumechukua hiyo bendera tumefunika huyo mwanachama. Sio kila mtu wa ODM akifariki huwa tunafunika hiyo bendera. Ni heshima kubwa ambaye tunamtunuku ndugu yetu George. Mheshimiwa Baba, jinsi ambavyo nilizungumza tukiwa kule Nairobi, mimi nilisema nimejua George kwa sababu ya ukaribu wako na wewe na kwa kufanya kazi pamoja na wewe. Ukiangalia security situation around Raila Odinga, I don't think there is a security situation that swings as wildly from one extreme to another kama security situation ya baba. Mtaamka asubuhi, mnakunywa chai huko London na watu wa diplomacy, mnasalimia marais Addis Ababa. Saa 8 inatakana uingize Raila katika uwanja ya Kamukunji, imejaa watu wanapiga kelele, wanapenda Mheshimiwa Raila Odinga, na hiyo mapenzi ni hatari hata kwa baba mwenyewe. Halafu siku ingine inahitajika umtoe kule Embakasi South, akipigwa tear gas na risasi, uhakikishe kwamba amefika kwa Mama Ida akiwa mzima. That is how wild the security situation around Raila Odinga swings. And this gentleman you see here, he did it with a lot of grace. Na tunataka tuseme kwa niaba ya chama cha ODM, poleni sana kwa kumpoteza George. Kama katibu nina majukumu ya kikatiba chini ya chama cha ODM. Nataka mpe huyu ndugu yetu 3 salute. Nikisema ODM mnasema tuko tayari, ndio George ajue amezingirwa na marafiki wake. ODM! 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 Asante sana. Sasa George, sisi tunasema apumzike kwa amani. Mheshimiwa Raila, mimi unanipa majukumu pale kama katibu wako. Junet amesema yake, hata mimi nina yangu. Mimi nilikuwepo ukiandikisha mkataba na chama cha UDA, na huo mkataba kuna mambo inazungumzia. Baba, watu wetu hawa walienda uchaguzi wa chama Kenya nzima, na nataka niwashukuru wana ODM kwa sababu mlifanya uchaguzi kwa amani. Kulikuwa na sehemu chache ambazo zilikuwa shida, lakini tutarekebisha. Lakini Mheshimiwa Raila, wiki moja kabla tufanye huo uchaguzi, nilipokea barua kutoka kwa msajili wa vyama. Msajili wa vyama ananiambia amekata bajeti ya chama cha ODM kwa shilingi milioni 42. Inafanya kazi yetu kama viongozi wa chama kuwa ngumu sana. Na huo mkataba tuliandikisha ulikuwa unasema, Mheshimiwa Rais, kwamba tuheshimu sheria ikiwemo sheria ya vyama. Mimi nataka kukuomba kwa sababu tumeambiwa ati siku hizi treasury inalala Sindo. Sijui chairman ya budget ako hapa ni mtu ya ODM. Mheshimiwa Junet, wakati unaangalia hiyo mabudget, tafadhali wekea wanachama wa ODM pesa yao chini ya sheria vile ambavyo inahitajika. Jambo la pili, Mheshimiwa Raila, chini ya huo mkataba tulisema kaunti zetu zipate 450 billion Kenya shillings. Nimesikia fununu Junet, nyinyi mnapendekeza kwenye National Assembly 405. Tulisema 450, sio 405. Tafadhali kaa urekebishe hapo, mambo itakuwa sawa. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, nasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa.
Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana na Mungu amlaze George mahali pema peponi.
Asante, thank you, SG Sifuna. Allow me, Your Excellency, to thank the security forces, the police in this region, from the region to the county to the sub-county, have done a splendid job, not just but since George died. We want to thank them. Here we have formal security and informal security. There are friends of Raila who come from far, including Mike Makerena all the way from Meru. We recognize you. Allow me now to invite the only orphan in this region, the youth leader, the senator of Siaya, Honorable Dr. Oburu Oginga, to come and render his eulogy. Iluonge ni Atar.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Honorable Raila Amolo Odinga, the Prime Minister, and all protocols observed. I have sat for a long time, so I don't want to speak much. What I want to say is that this man lying here was a very, very great man. Because I can tell you, the man he was taking care of, called Raila Odinga, is not a very easy person to take care of. He is not a very easy person to take care of. I can tell you as his elder brother, Raila is very tough and he likes discipline. He likes discipline, and I can assure you that if you are around him and you are not disciplined, his left hand is very fast and you will not take long around him. You will not take long around him. And George, who is lying here, was my friend. I knew him in 1992 when he was in Ajib House with my dad. But I knew him more in 1994 when Jaramogi passed on. He is among the youth who came to campaign for me under very difficult circumstances. KANU was pouring money in Bondo, was pouring money and also food. It was during famine time. And Your Excellency, those people were very, very aggressive. I know you were there, so you know. You know that Odongo Mamo came with gunias of money, bags of money, and also food. I was a poor civil servant. I had just come from being the provincial planning officer in Kakamega, and I came in to Bondo without expecting to contest any seat as a member of parliament. And I had no money. And even my brother Raila did not give me money. He was a member of parliament. Nobody gave me money, but Oduor came, and he was with Nyam Nyam and others, and Agunyo, Wakina Agunyo. I can see them, those ones you call veterans. They came for us to campaign for us in Webuye and here. And I can assure you, it was not an easy struggle, and they managed to go through that fierce force of KANU, and I managed to win the elections by landslide. By landslide.
And Oduor, I can tell you people, if you didn't know, that he was more than security to Raila. He was more than security. He was also like a brother, and he knew everything. He knows, you know what security knows what is ailing you, what security knows what is, how you think. The security would judge Raila and even be very sensitive. When Raila wants to do something, he would actually just make sure that that thing is done very fast. And I want to ask the Almighty God to put his great soul to rest. And finally, Your Excellency, I want to say one thing, that this country has a democratic system where we do elections every 5 years. We do elections every 5 years. But we cannot have a situation where we are agitating, standing up and saying, Ruto must go, Ruto must go. If he goes, so what? If he goes, so what? He can go like the president of Siad Barre of Somalia went, and there was chaos in that country. There was complete chaos in that. Up to today, Somalia does not know peace. And we don't want our country to suffer that. We want our country to be peaceful. We want to stabilize it. And that is the reason why we joined you, Your Excellency, when we were actually the ones carrying out what Gen Z was doing. We want to encourage this country to be peaceful, and we are going to work. And those our friends who think otherwise, they should also continue to think otherwise, and we remain friends with them, but they should know that as ODM we have decided to work in this broad-based government, and we have lent you people to work with you. But, Your Excellency, what I would like to appeal for, please make sure that our region gets its fair share of development. Let us get our fair share of development, and those people who think that we are taking their share from the mountain, we are not taking your share. Kenya is so big, and we are only eating our share. Mr. President, give us our share, not theirs. If they want to come, let them come. So, Mr. President, I don't want to say more. Thank you very much for the opportunity, and may the Almighty God rest Oduor's body in peace and also have everlasting peace for his family. Thank you, Karen, and thank you, everybody.
The only orphan in East and Central Africa has spoken. Thank you, Dr. Oburu.